Tumerithishwa mambo mengi na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sisi tunataka tuwarithishe wengine, kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tunapomwongea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, tunaiongelea historia ya nchi, tunaongelea utamaduni wa nchi, tunaongelea ukombozi wa bara la Afrika, tunaongelea mfumo mzima wa elimu tuliokuwa nao. Lakini kwetu sisi wa maliasili na utalii tunaongelea mfumo mzima wa uhifadhi na utalii ambao tunao sasa. Mfumo wetu umetokana na falsafa na maono ya Mwalimu. Ndio maana hakuna nchi nyingine duniani yenye mfumo wa uhifadhi kama Tanzania, kwa sababu hawakuwa na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwenzi hasa mwaka huu na kuendelea, kwa sababu kama angekuwa hai tarehe 13 Aprili mwaka huu Mwalimu Nyerere angetimiza miaka 100. Lakini wataalamu wanasema watu kama Mwalimu Nyerere huwa hawafi, wanaendelea kuishi hata baada ya kutoweka hapa duniani. Ndio maana sisi tunaihesabu ile miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Hivyo basi, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na taasisi zake mbalimbali, kwa kushirikiana na wizara nyingine ambayo katibu mkuu amezisema hapa, kwa kushirikiana na familia ya Mwalimu Nyerere, tunazindua mpango wa kumtambua, kumuenzi, kuendeleza na kutangaza historia na mazuri ambayo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyafanya, ambayo yanatambulika kitaifa na kimataifa. Kwa sababu inawezekana tusifahamu, Mwalimu Nyerere ni maarufu zaidi nje ya Tanzania kuliko Tanzania, hasa ukitembelea nchi za Afrika. Mwalimu Nyerere ni maarufu sana kuliko sisi tunavyodhani. Sasa katika mpango huu ambao tunauzindua leo na ambao utakwenda ndani ya miaka 10, tunakusudia kufanya nini? Tunachokifanya baada ya uzinduzi huu wa leo, na tutakuwa na kilele tarehe 13 Aprili kule Butiama, na tutaendelea miaka 10 yote kuanzia mwaka huu. Kwanza tunaandaa kila kazi, shughuli ambazo Mwalimu Nyerere amewahi kufanya toka kuzaliwa kwake, kusoma kwake, harakati za kuikomboa Tanganyika kwa wakati huo, harakati za kukomboa bara la Afrika, kuunganisha Tanganyika na Zanzibar na mengine ambayo aliendelea kuyafanya, yote tutayaandaa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa wale wadau ambao wana hizo historia na kumbukumbu, ndio muda sasa wa kuwasiliana na wizara kupitia kamati hii kuleta hizo kumbukumbu ili tuziandae. Kuna wengine wanasema, unajua wakati wa uhuru, kupigania uhuru Mwalimu alilala hapa. Tunataka hizo kumbukumbu. Mimi nakumbuka kule Songea kuna mti mmoja mkubwa sana, wanasema alivyokuja kudai uhuru alihutubia kwenye huu mti huko mpaka leo. Sasa hizo ndio tunazoziandaa. Lakini tukishaziandaa tunafanya nini? Tunazitangaza. Kuziandaa maana ni kuzitambua, kuzidokumenti na kuziweka katika hali ambayo mtu anaweza kwenda kuzitembelea. Baada ya hapo tunakuja kuzitangaza. Kuzitangaza kwa njia mbalimbali. Sasa hivi dunia imekuwa pana zaidi na fika kirahisi zaidi. Lakini pia tutazikusanya zile ambazo zinakusanyika na kuziweka katika hali nzuri ambazo tunaweza kuzitangaza na watu waweze kuziona kirahisi. Tutazihifadhi Ambao unaweza kuhifadhi. Kama unasema baskeli hii alitumia Mwalimu wakati wa kupigania uhuru, sisi tukiipata tutaikusanya, tutaihifadhi na kuweka vizuri zaidi. Lakini tutamuenzi pia, tutaendelea kumuenzi kwa kazi ambazo amezifanya kwa taifa letu, kwa Afrika na kwa dunia nzima. Na tunafanya hivyo kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Wengi wa umri wetu sisi tunayajua mengi, lakini kizazi kijacho hakiwezi kujua hilo. Na hilo sio kwa Tanzania tu. Tutapeleka nguvu nyingi zaidi katika nchi za Afrika ambazo Mwalimu aliweka nguvu nyingi kuzikomboa. Kizazi kipya katika nchi ile hawatamjua Mwalimu na hawataijua Tanzania. Sasa kupitia mpango huu tutavuka mpaka nje ya mipaka. Lakini baada ya kufanya hayo yote, tutakuwa tumekuza historia na utalii wa utamaduni. Sisi kazi yetu ni kukuza utalii. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka tuje na mazao mapya ya utalii. Sasa haya maeneo yote ambayo Mwalimu alihusika, yakiwemo yale ya kupigania uhuru, nyaraka zake na vitu vyake, tukiweza kuvijengea makumbusho yake maalum kabisa, tayari hapa tumeongeza zao la utalii. Kuna watu watatoka nchini kwao huko kuja kutembelea makumbusho hiyo tu, waone huyu Mwalimu ilikuwaje, alikuwa ni mtu wa aina gani. Kama ambavyo kutembelea makumbusho zetu pale kuna vitu vya marais wa nchi nyingine. Makumbusho ya taifa pale kuna pikipiki ambayo alitumia Samora Machel ipo. Sasa vitu ambavyo alitumia Mwalimu tunavyo, lakini viko scattered. Kupitia mpango huu tunataka vyote viwe chini ya mwamvuli mmoja na liwe zao jipya la utalii. Sasa kama ambavyo nimesema, aliyofanya Mwalimu ni mengi. Nikisema niyaendeleze hapa, niyaeleze hapa, hatutamaliza. Ila tu sasa katika kuazimisha hivi, hasa siku ile kule Butiama, tutafanya nini? Tunategemea kuwa na mikutano ya wadau mbalimbali, wasomi, wasio wasomi, watafanya mikutano na midahalo na mijadala kuhusiana na Mwalimu ili kutoa fursa ya watu kujifunza zaidi kama sehemu ya maadhimisho hayo. Pia kutakuwa na michezo mbalimbali. Kutakuwa kuna riadha itaitwa Mwalimu at 100 Marathon. Wale wenye pumzi watakimbia. Kutakuwa na michezo ya bao, tunajua Mwalimu alipenda sana michezo ya bao. Kutakuwa kuna ngoma za asili, Mwalimu alipenda sana utamaduni. Kutakuwa na matembezi ya hiari, tunajua Mwalimu alitembea kutoka Butiama mpaka Mwanza. Njia nyingine ya kumuenzi na sisi kufanya hayo matembezi ya hiari. Sio lazima tutoke Butiama mpaka Mwanza, tutatembea pale ambapo tutaweza. Kutakuwa kuna kugani mashairi, Mwalimu alikuwa ni mshairi, lakini kulikuwa kuna maonyesho mbalimbali is fair kwa ajili ya Mwalimu, na zitakuwa zinaendelea kila mwaka. Lakini pia kutakuwa na kalamu ya Mwalimu. Mwalimu alikuwa ni mwandishi mzuri sana, tunga vitabu vingi sana, na mimi nimevisoma vitabu vyake vyote. Ukivisoma vile vitabu ndipo unajua yule mtu alikuwa ni mtu wa aina gani. Katika kitabu kimoja ambacho nilisoma, Mwalimu alikuwa anatoka Marekani, anapita Heathrow, anakuja Dar es Salaam. Sasa alikuwa na connect pale Heathrow, waiting time ilikuwa kama masaa 10. Yeye akaamua kutulia kwenye waiting lounge. Margaret Thatcher aliposikia kwamba Mwalimu yupo ana masaa 10, akatuma delegation ikamchukue Mwalimu ili aweze kuongea naye. Mwalimu aligoma. Sasa wale waliotumwa wale wakawa wanambembeleza, sema, "But you know sir, is just 8 miles from here to number 10 office. Mwalimu akasema, yes, it is equally 8 miles from number 10 to here. Lakini msomo wake alisema kwamba Margaret Thatcher anajua itifaki ya kumwalika mkuu wa nchi atembelee ofisini kwake. Sasa unamwona huyo mwalimu eh? Alikuwa ni mtu ambaye ana msimamo, anajitambua na hakubali kuyumbishwa. Na kweli baada ya pale Margaret Thatcher alituma formal invitation na mwalimu akasafiri kwenda kumuona. Ukisoma vile vitabu unapata historia ya mwalimu mzuri sana, na anafundisha vitu vingi sana. Nyingine katile wa njaa na njaa hapa, watu wasoma mahindi yale ya Yanga, yale Yanga hawajui alipatikanaje. Mwalimu alienda kuomba msaada Marekani, wakamhoji sana, wakamwambia we nchi yako ni maskini kwa sababu ni mkomunisti, ndio maana umepata hiyo njaa. Mwalimu akamwambia, poverty does not respect ideological lines. I know African countries which are capitalism but are poor than me. Bado akamsumbua sana na maswali mengi. Akamwambia, nyinyi hamwezi kunielewa. Endapo George Washington angekuwa hai leo, angenielewa zaidi kuliko nyinyi. Kwa sababu matatizo aliyopata yeye wakati anapata uhuru nchi hii ndio naye apata mimi. Ninyi hamwezi kuyajua. Sasa Marekani wakaona, huyu jamaa ametuweza, basi wakampa ule msaada, ndio tukapata ile mahindi ya Yanga. Kwa hiyo sasa hii historia hii ipo, sisi ambao tumebahatika kusoma vile vitabu tunaijua. Je, vizazi vijana? Ndio maana nasema mwalimu alikuwa mwandishi. Lakini pia kutakuwa na shindano la kupata nembo ya Mwalimu at 100. Na hii inazinduliwa rasmi leo pia. Kwa hiyo wale mabingwa wa kuchora nembo na nini, kamati ipo kupitia wizara, katibu mkuu yupo, walete hizo nembo zao. Atakayeshinda yule atapata pia zawadi, na hiyo ndio itakuwa nembo ya Mwalimu at 100, itatumika kwa miaka yote 10. Kwa hiyo tunategemea tufaidike nini kwa kusherehekea miaka 10? Nchi itapata manufaa gani? Maana sio tu sherehe za kula na kunywa, hapana. Ni mpango wenye mkakati ili baada ya miaka 10 hizi alama na nembo zinazomhusu Mwalimu Nyerere ziwe zinaishi na kuendelea. Kuna mambo 6 ambayo tunadhani yataleta tija baada ya miaka 10. Moja, tutaweza kutangaza nchi yetu kwa kazi zilizofanyika chini ya Mwalimu Nyerere na viongozi wengine ambao walikuwa nao kwa wakati huo. Kupitia wao tutaitangaza nchi. Kila nchi lazima itangazwe, lazima iwe na nembo, lazima iwe na selling point. Sasa sisi tunasema moja kati ya selling point yetu ni Mwalimu Nyerere na kazi zake. Kwa hiyo nchi itafaidika. Hata vivutio hivi, ukisema Serengeti huwezi kuitenganisha na Mwalimu Nyerere. Ukisema hifadhi zetu huwezi kutenganisha na Mwalimu Nyerere. Zote, Kilimanjaro, wapi, zote. Ukitembelea msitu kule Mafinga, ule msitu ni mkubwa sana, mkubwa na wa ajabu, lakini ni mawazo ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia tunategemea kuwa na makumbusho ya wapigania uhuru wa nchi za Afrika. Tuna maeneo mengi ambayo wapigania uhuru wamekaa, yamekuwa scattered, tutayaboresha, lakini tutakuwa na makumbusho moja ya wapigania uhuru ambayo itawafanya sasa zile nchi zote zirudi kuja kuangalia hiyo historia. Nilipata nafasi ya kwenda Namibia Katika maongezi nikaambiwa kwamba Mzee Nujoma baada ya kustaafu alikuwa na tabia ya kurudi Kongwa. Sasa huyu ni Nujoma na wapigania uhuru wengine wanarudi, hata pale Mazimbu Morogoro wanarudi. Lakini sasa tukiyaweka vizuri zaidi watakuja wengi na wengi zaidi, na wengine watarudi pale Mazimbu kuja kufuata watoto wao, maana waliacha watoto pale. La tatu, urithi wa hayati Mwalimu Nyerere utatambulika, kuhifadhiwa, kusherehekewa na kujulikana kwa Watanzania wengi zaidi, hasa vijana. Kwa hiyo tunategemea hii ita expose vijana kujua urithi wa Mwalimu Nyerere. Wengi hawajui, na wengi vijana wamekuwa wavivu wa kusoma vitabu. Sasa hii tutaidigitalize mambo mengine ili vijana wakifika pale anabonyeza screen anapata. Tunaenda na wakati. Maeneo yenye historia ya Mwalimu Nyerere yatatangazwa, kuhifadhiwa kisheria, lakini yatafunguliwa kwa ajili ya utalii. Kama nilivyosema, hayo maeneo yote tutayafanyia hivyo. La tano, tutakuwa na scholarship za muda mfupi hasa kutoka nchi za SADC kwa vijana wa nchi za SADC. Katika nchi za SADC kule kumegawanyika. Wale wazee wanaitwa Tanganyika Club katika mifumo ya siasa na utawala wa nchi za SADC. Kwa hiyo nafasi ya Tanzania, ile geopolitics ya Tanzania katika nchi za SADC inazidi kupungua siku hadi siku, kwa sababu wanakuja vijana ambao hawakuwa wapigania uhuru ndio wanachukua uongozi. Kupitia mpango huu na scholarship hizi za muda mfupi, hawa watakuwa wanakuja kutembelea vivutio, kupata historia, kumsoma mwalimu na contribution ya mwalimu. Tunaamini hivyo tutaongeza geopolitics position yetu katika nchi hizo za SADC. Kwetu sisi ni utalii, lakini kwa nchi tunakwenda zaidi ya utalii. Lakini la sita ambalo ni muhimu zaidi, la sita ambalo ni muhimu zaidi, na naomba wote mlisikilize hili kwa makini, tutakuwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ibara ya 79, 71 kifungu G au aya G inasema tuendeleze kuhifadhi maeneo ya kiutamaduni na kihistoria ili kukuza utalii wa utamaduni wa historia. Ibara ya 66 mpaka ya 72 zinahusiana na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 71 imetuelekeza tufanye haya, na hii ndio ilani ambayo Watanzania waliichagua, ndio ilani ambayo tunaitumia kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo jambo hili la sita ni muhimu sana la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemtendea haki hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumeitendea haki familia ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumetendea haki Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini muhimu zaidi tumeitendea haki nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kutamka sasa mpango huu wa Mwalimu Nyerere at 100 nimeuzindua rasmi. Nashukuru sana.
Sawa. Mimi pamoja na kwamba niko kwenye mkutano huu kama mwakilishi wa familia ya Mwalimu Nyerere, nilikuwa pia mjumbe wa kamati ambayo ilikusanya mawazo yote haya ambayo waziri leo ameyawasilisha. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo jipya kwa familia, ni jambo ambalo linafahamika na ni kwa hiyo tuko nyuma ya serikali kwa mawazo hayo ambayo yanawasilishwa na tunaunga mkono jitihada hizi za serikali za kumwenzi Mwalimu Nyerere.
Fahari ya kumwenzi Mwalimu Nyerere ni ipi hasa? Kwa sababu tuna Wizara ya Maliasili na Utalii imeamua kumwenzi.
Mnalichukuliaje hili jambo hasa kimataifa?
Yaani kama anavyosema ni kwamba tumeshiriki kuchangia mawazo. Kwa hiyo kwetu sisi sio kama hatujioni kama tuko nje ya shughuli hizi, tunajiona kama ni sehemu ya shughuli hizi. Kwa hiyo hamna swala la kwamba tunajisikiaje au vipi, tunafurahia kwamba sasa imefika wakati wa kutekeleza yale ambayo tumeyapendekeza.
Kiongozi, tunaenda miaka 100 sasa ya Mwalimu Nyerere. Pengine kwenye familia ni mambo gani hasa ambayo ameyaacha ambayo kama familia mnayaona, mbali na haya ambayo Tanzania tayari tunayafahamu?
Unajua yale mengi ambayo yanazungumzwa katika ngazi ya kitaifa, na sisi hayo hayo tunaona kama yanatuhusu sisi kama familia. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza yale masuala ambayo ni ya binafsi sana ya ndani ndani kwenye familia. Tunaamini kwamba yale ambayo yanahusishwa, yani urithi ule ambao ametuachia kama taifa ni muhimu pia kwa familia. Naona hujaridhika lakini.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tunataka tujue kitu cha tofauti kutoka kwa mwalimu, pengine lolote.
Unajua tatizo liko hivi, ngoja nikwambie. Mwalimu Nyerere yule ambaye alikuwa anaonekana nje, yani hakuwa tofauti na Mwalimu Nyerere huyo huyo ambaye alikuwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo ndio maana napata shida kukwambia kwamba alivyokuwa akirudi nyumbani kulikuwa kuna kitu tofauti na kile ambacho alikuwa anafanya nje. Kwa hiyo urithi ule ule ambao tunaupokea kutoka kwake kama taifa, na sisi familia tunapokea hivyo hivyo.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Haya.